For sure, Honda is taking over the market, and that is why today we have two units here, the famous Honda Vezel, and of course we have this beautiful unit, Honda Fit Shuttle. Najua watu wengi hawajui Honda Fit Shuttle, and that is what I'm going to do today. Nataka niwafundishe Honda Fit Shuttle ni nini, ni gari ya aina gani, ina nini, what can it do, what can't it do. Then on this side we have the famous Honda Vezel, gari ambayo imenunuliwa sana the year 2025 because of its fuel consumption, the performance of this unit, and of course its ground clearance is perfect, meaning that this car can go to all terrain. I go by the name Peter Ptash Motors Mombasa. If you're watching us for the first time, you're watching this on Facebook, please remember to follow us. If you're watching this on YouTube, like, comment and do what? And do subscribe. Na pale TikTok pia msisahau kulike na kufanya nini? Na to follow. Let's start with this beautiful Honda Fit Shuttle. Of course, this is an option just in case you can't afford yourself maybe a Toyota Fielder, you have the Subaru Outback. Hii ni gari nzuri sana, very spacious. Under the hood comes with 1500 cc, and the best part of this unit, it is a hybrid engine. So when you're talking about fuel consumption, you can never go wrong with this unit. We have the emblem here to remind you. Then on the side profile, what do we have here? Beautiful alloy rims, how many inch? 15 inch alloy rims, of course, original from Japan. Then let's talk about the headlight. Looking amazing, of course, we have beautiful turning on signals. We have DRLs, beautiful headlight, a chrome finishing, the emblem of the Honda. Hey, hii gari inakaa vizuri sana mazee, si ndio? Then down here, what do we have? Beautiful fog lights, of course, a chrome finishing. Hey, hii gari nayo ni mwecheche. Nakwambia gari inavutia, ni gari nzuri sana. Wale watu walikuwa wanasema, "Oh, mimi siwezi nunua gari nyingine kama sio Fielder." Oh, one to you. Leave this car for Fielder. Utabaki ukishangaa, utakuwa unatamani za watu pale barabarani. On the side mirrors, we have a turning signal, more looking more of that of Mercedes C200 kanakaa vizuri sana. Unajua ile logo ya Mercedes ni finger like. Hii kidogo naona wamejaribu kucopy. We have keyless entry. Of course we have the key here. A very beautiful key looking amazing. Sawa sawa, some chrome finishing inakaa vizuri. On the side profile there's nothing much to talk about. Tukikuja hapa nyuma tuko na beautiful taillight ambayo ina extend from the body to the boot here. Moto kama pasi inafanya gari inavutia, yani ikiwa pale barabarani ni gari ambayo imesimama. Ukiangalia hapa we have the name Honda Fit Shuttle. Wale wanauliza ni gari gani. Tuko na reverse camera here to help you avoid those scratches on your bumper. Wacha tuongelee boot sasa. Juu mnasemanga, "Oh, Fielder ndio ya boot." Sasa niambie hapa kuna nini? Hapa Billy, hapa niambie, hata kama utafanya biashara ya taxi, kunatosha watu wangapi hapa? More than 3 people can fit in. We have another 3 here and 2. So hii gari ni 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 sita mazee. Na nimekaa vizuri, niko comfortable. Mwenzangu akikaa hapa pia atakuwa very comfortable. Kama umeenda pale ushago kubeba viazi, cabbages, carrot, mambo nakwambia ni mwecheche. Hii gari iko sawa, very very spacious. Sio lazima ati Fielder. Njoo uonyeshe hapa. Nataka kuwa prove wrong. Ukiangalia hapa tuko na more space ya kuweka tools maybe kama jack and everything else. Oh, hapo tuko na betri, si ndio ya hybrid. Haya. Tunazidi kusonga. So boot space mtakubaliana na mimi, the boot space is very very big, eh? Na gari iko juu, so hakuna mahali haiwezi enda. Nimesema gari ni hybrid. Let's talk about the interior very very quickly. Njoo uonyeshe hii interior. Nakwambia ni mwecheche, inakuja mpaka na aftermarket leather seats. Hey, aftermarket ama original? These are original from Japan. Nilikuwa nataka tuone kama tuko pamoja. Hii si aftermarket leather seats, zimetoka Japan, zimechanganywa na velvet kukupatia hiyo comfortability. Yani you're feeling like you're in that cozy sofa in your living room. Pale ukiletewa kachai. Armrest hapa, mambo inakuwa ni mwecheche. Spacing, leg room very very big. Yani hapa kama ni kasafari ka kwenda Nairobi mazee, nakwambia uko vizuri tena zaidi. Twende pale Billy. Billy, twende pale mbele, si ndio? Tuonyeshe wana enjoy hapa. Najua mtashangaa mkisikia ile bei ambayo naenda kutaja hapa. Najua we expecting 2 million, 2.2, no less than 1.5. Stay tuned for the price. Tukikuja hapa ka steering wheel kamoja kamwecheche kako na cruise control, navigation controls, pedal shifters, kumaanisha hii gari unaweza engage gear mwenyewe, yani kama manual. Odometer very very beautiful. Onyesha odometer inakaa vizuri sana. Very very beautiful, fantastic. Infotainment system ya kishua, of course digital. Then we have push to start button. So kama cameraman ataweza kuishika. Very very beautiful. The gear lever looking amazing. Kanakaa kale ka Honda Vezel, tutaenda pale muweze kuona, si ndio? So gari iko hivyo, viti very very comfortable. Hii ya drive inakaa bucket like, inani hold vizuri for stability. Nikienda pale vizuri naweza kuona mambo inakuwa sawa sawa. Haya. That is the famous Honda Fit Shuttle. So kama ulikuwa na plan ya kununua Fielder, Fielder unauziwa 2 million na kama imetumika unauziwa na 1.6, please consider this unit because I'm selling this at only 1.430, 1,430,000, and remember the price is negotiable. If you want to pay on hire purchase, I can accept a deposit of around 70%, balance na kupatia 1 year. Now let's talk about this a beautiful Honda Vezel. First of all, tumesema ground clearance iko mwecheche. Unapimanga na kiatu namna hiyo. Hii hakuna mahali haiwezi enda. We have the Honda here emblem. Then the headlight looking amazing. Of course we have xenon ambazo zinawakanga vizuri usiku, hakuna kitu huwezi kuona mbele. Then we have DRLs looking amazing, turning on signals, fog lights down here looking amazing. Njoo uonyeshe alloy rims. Kiatu ni mwecheche. Tulisema mwanaume ni kiatu and that is what we do best. Tunahakikisha gari zetu ambazo tuna import zinakuja na kiatu noma. Alloy rims of course original from Japan. We are reminded that this is hybrid engine, very good in fuel consumption. Turning on signals, keyless entry. Let's see about the boot, yeah. Njoo tuone boot kama itaweza ile, eh. Hii gari ni all wheel drive. EWD. And by the way, there's somebody who contacted me and asked me about all wheel drive. Ndio hii hapa moja mwecheche. Haya, boot space ya nayo, acha tuone. Tunafanya vitu practical leo. Ah, hii inaingia mtu mmoja mazee. You can't compare with that of Honda Fit Shuttle. But it's big. Kama ni kamzigo pale nyumbani ka viazi, kawaru, ama ngwashe, si mbaya vile. Iko vizuri. That is Honda Vezel. Boot space nimesema sio mbaya sana. Yes, mambo ni kama hayo. Interior yake iko vipi? Hii mlango unafungua kama Tesla. Eh? Unaona? Mambo inakuwa ni mwecheche, mambo inakuwa ni mwecheche, kila kitu inakuwa ni bahari yake. Wacha niruke ndani. Hii haina leather seats. Hii haina leather seats. But of course umeona nimeingia kama nimesimama, kumaanisha headroom is very very big. Legroom pia iko poa, very comfortable. We have an armrest here, anakaa fiti sana. Just in case you're sitting too, you can fit in very well. Lakini kama mnataka kukaa watatu, unarudisha hako hapo. Mwingine anakaa hapa na mwingine anakaa wapi? Of course we have very beautiful speakers, of course powerful. Wakati wa music tuna enjoy. We have leather finishing on the doors, chrome finishing looking amazing. Honda Vezel is just simple. It is not that complicated. Ni gari ambayo ni simple sana. Njoo hapa tuko na keyless entry. Funguo zinafanana, same keys. Tukiingia hapa tunakaribishwa na four power window. Tuko na cup holder looking amazing. Ah, very very comfortable unit. Wa, alafu kako juu. Haya, hapa tukikuja kwa steering, wacha niweke steering vizuri ndio tuweze kuona. Let me good. Haya, cruise control, navigation controls, pedal shifters. So hapa kwa steering wheel ni kama tu ile Honda Fit Shuttle. All looking the same. Mafuta hapa nishakuwekea full tank. So ukikuja you are going to be very very lucky. Iko full tank. Infotainment system 9 inch looking amazing. Climate control ni digital. The gear lever same na ile. We have digital handbrake, eh? Inakaa fiti sana. Two cup holders here for the driver na makanga wake and an armrest here. Looking amazing. Yeah, and remember the seats are also heated. Wow, I almost forgot to say that. Where one of the special features karibu nisahau. Hiyo ni Honda Vezel. Na speaker zake ziko noma. Alafu iko very very comfortable. Inakaa kukimbia na mafuta nilisikia ikunywe bili. Kuna mtu niliuzia Honda Vezel akakuja akaniambia ametumia mafuta ya 5,000 na ikabaki, nikashangaa sana. Hii gari kubwa inaweza kunywa 5,000 mpaka Nairobi na ibaki. Yenyewe Honda Vezel. Yani Honda is taking over the market. Nimeona Honda nyingi sana kwa market. Yani Honda has become the love of many people, especially the ladies. So guys, that is it, short and sweet. Ilikuwa tu ni brief nionyeshe gari ambazo tuko nazo. If you're interested, my number is always there, 0722229233. Tuko Mombasa. If you're interested, give me that call or chat me through my WhatsApp platform. Thank you for tuning in. Remember to like, comment, follow, subscribe, and see you in the next one.